Laini ya chini ya ardhi kwa ajili ya kusafirisha umeme ya Ilala Kurasini ambayo inafanywa na mkandarasi Tibea. Kazi ile inaendelea vizuri sana kwa kweli. Mkandarasi anafanya kazi nzuri, tunamtia moyo aendelee kufanya kazi hii vizuri sana ili mpaka inapofika muda ambao muda wa kazi unaisha mwezi Machi, basi kazi hii ile waweze kukabidhi. Kazi inaendelea vizuri sana. Lakini nimefika Mbagala. Lengo la kufika Mbagala, moja, kuna upanuzi tunaufanya kwenye kituo cha kupoza cha umeme wa Mbagala. Kwa nilikuwa nimefika kwa ajili ya kuona kazi hiyo inaendaje. Lakini la pili, nimefanya kazi ya kupitia miundombinu yetu ikiwemo haya matransformer ili kuweza kuona jinsi yalivyo, yako katika hali ambayo ni nzuri ya kuweza kutoa huduma ambayo sisi tunaitegemea. Na nyie tumezunguka kuanzia pale na tumekuja na hapa na yako mengi pia. Matransformer haya vifaa vyake havijakaa vizuri, na nyie wote umeona. Nilichowaambia TANESCO, cha kwanza, wahakikishe wanapitia matransformer yote kuhakikisha vifaa ambavyo vinatakiwa viwepo viwepo kwa ajili ya kufanya ulinzi kwenye miundombinu hii, kwa sababu miundombinu hii ni ya fedha nyingi. Serikali inatafuta fedha nyingi sana kwa ajili ya kufikisha huduma ya umeme kwa wananchi. Kwa hiyo kama ni miundombinu kama transformer milioni 20, kifaa ni cha 500,000, kweli ukaue transformer kwa sababu kuna mtu ameshindwa kuweka mzabuni mzuri wa kuleta kifaa? Ni jambo ambalo halivumiliki, ni jambo la kukosa uzalendo na ni jambo la kutokumwogopa Mungu kabisa. Haikubaliki. Kwani kwa Tanzania nzima TANESCO hakikishe vifaa vinafika ili mafundi wetu wanapoenda site wapate vifaa iwarahisishie kazi zao. Nimewaambia hawa mameneja wa wilaya na mikoa tutawalaumu bure. Tatizo liko kwenye hawa ambao wamecentralize mfumo lakini vifaa havifiki. Inawezekana idea ya kucentralize ilikuwa ni nzuri, lakini kama tusipoweza kusimamia watu wakafanya kazi zao inakuwa ni changamoto. Lakini la pili, kuhakikisha michezo kama hii haijirudii tena, na tutapita kote. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, hatutavumilia vitendo ambavyo vinasababisha uharibifu kwenye miundombinu yetu. Lakini la tatu, haiwezekani mpaka kiongozi mkubwa atoke huko alikotoka aje akague matransformer. Kuanzia level ya chini viongozi wapo, wilayani viongozi wapo, kwenye mkoa viongozi wapo, makao makuu viongozi wapo. Ina maana walikuwa wanasubiri nini? Wanahitaji waziri au naibu waziri aje kuwasaidia kazi? Mmenielewa eh? Kwa hiyo tunataka wachangamke, wafungue macho, wafanye kazi zao. Wafanye kazi zao. Tulinde miundombinu yetu, tutunze fedha ya serikali ambayo ni jasho la Watanzania. Ndugu zangu.